Baada ya Zuchu kumuita Gigy Money nzi, so Gigy pia amekuja kujibu baada ya kutukanwa sana jana na Zuchu kwenye Instagram account ya kwake akimuita Gigy Money nzi. Sasa Gigy amekuja kujibu kumjibu Zuchu pia, na bahati iliyo nzuri ni kwamba Gigy hajaandika, yani yeye hajataka kuandika kama Zuchu alivyoandika, yeye amekuja live, amerekodi video hapa na amezungumza. Sijataka uisikilize hii video kwa sababu unafahamu Gigy Money na mdomo wake huwa ana mix kodi, matusi ni mengi sana, lakini kwa niaba ya kwake Gigy Money, sisi Hot Chamber tuta summarize tu yale mazuri and then ndio tutayazungumza hapa hapa Hot Chamber. Nilikuahidi jana pia kwamba hii vita wewe itazame tu, lakini sasa hivi sasa ndio imepamba moto. Inawezekana wewe ni shabiki wa Zuchu na umekuwa unamuona mara nyingi sana Zuchu na Gigy Money wakiwa pamoja pale mwanzo wakati Gigy anaanza mziki. So Gigy anasema Diamond Platnumz mwanzo alikuwa akimwomba Gigy kwamba akutane na Zuchu waende live, aje kwenye sherehe na nini, but tangu Zuchu amejipata ni kama wamemtenga hivi. And hiyo ilikuwa inapelekea pia watu kuamini kwamba Diamond Platnumz na Gigy wana jambo lao huwa analifanya. Lakini moja pia kati ya story ambayo ilituaminisha pia kwamba ukaribu wa Gigy na Diamond Platnumz ni mkubwa ni pale tuliposikia kwamba hata Gigy anapoishiwa kodi ya nyumba huwa anamtafuta Diamond na Diamond huwa anamsaidia. Hii pia tulisikia vizuri tu, wamewahi kuzungumza, hata Gigy mwenyewe ashawahi kuzungumza pia kwamba nakumbuka kuna time Wasafi walienda Zanzibar, Gigy pia alienda na huko pia wanasema alifuata hata kodi za. Kuna time alimfuata Diamond na akamwambia kwamba bro, nadaiwa kodi pale ninapoishi, na Simba akaclear fresh tu, kila bwino kila safi. Ukinisikiliza vizuri kwenye mjadala wangu huu utagundua pia kwamba mtoto wa kiume huwa anasaidia, lakini mara nyingi kwa huruka niseme ya Gigy Money, mashabiki wengi wanavyoifahamu hawaamini pia kwamba Diamond anaweza kumsaidia Gigy for free, yani as a friend, na maisha yakaendelea, hakuna kingine kisitokee hivyo. Na Gigy pia ameifunguka namna ambavyo anampenda Diamond Platnumz. Wakati nakujuza haya yote, ningetamani kufahamu pia mtazamo wako. Unahisi kama Gigy na Diamond Platnumz wangekuwa na mahusiano ile serious tu kama tulivyoyaona kwa Zuchu, ingekuwaje? Niambie tu unafikiri ingekuwaje? Maybe jana labda mwanetu ndio angekick sana ni zaidi ya sasa hivi, au mimi na matatizo yangu. Maybe ndio angekuwa moto sana bana, si unajua, kwa sababu Diamond ni mtu wa vitu na Gigy pia ni mtu wa vitu. Bana. Sasa Priska Bano ameandika Zuchu apunguze kujiweka kama kuku wa kienyeji ka. Huyu anasema hajui kufanyia sawa bana. Nilikuwa natamani usikilize baadhi ya mashabiki kile ambacho wamekizungumza, lakini ambacho huwa kinanishinda ni matusi ambayo mashabiki huwa wanayatukana, ndio maana nashindwa kusogeza hizi jumbe, but huwa napenda sana ujue kile ambacho Watanzania wengine wamekuwa na mtazamo nacho. Jana ni siku ambayo Zuchu alidropisha huu ujumbe kwenye Instagram account ya kwake kwenda kwa Gigy, na Gigy amekuja kujibu pia, nimekujuza kwa faida yako, japo sipendi kurudia sana hizi mambo kwa wewe ambaye upo karibu na Hot Chamber naelewa, kwa sababu hii story nafikiri nishapita nayo, lakini kwa wewe ambaye maybe ulikuwa na mbanga nyingi, ni hivi, huu ni ujumbe ambao aliandika Zuchu na ndio maana Gigy kaja kujibu kwenye hizo mambo za kuitwa nzi. Zuchu aliandika, kuna nzi kaingia chumbani kwangu, yani kasha kuwa too comfortable mpaka anarukaruka mbele ya uso wangu, ama zangu ama zake, nikimkamata atahadithia nzi wenzake, sipendi nzi. So huo ni ujumbe alioandika Zuchu. Gigy Money amekuja kumjibu hapa Zuchu jana kupitia live aliyoingia Instagram. Nimekujuza pia, ningetamani usikilize hizi voice za Gigy. Kwa bahati tu iliyo mbaya ni mdomo wa dada yetu bana, haukugopoa sana. Gigy amekuja kumwambia Zuchu pia akimwambia kwamba yeye anasema nimelala zangu sasa hivi ni saa 2 usiku, ghafla nasikia naamshwa na watu wananiambia njoo uone huko. Nauliza kuna nini, naona nimeanza kuitwa nzi. Anasema mimi sio nzi na naomba tuheshimiane, na anauliza ni nani anayeniita mie nzi? Adhifu Gigy pia eti hajaona ni nani anayemuita nzi, lakini amesikia kama anaitwa nzi, ila anauliza huyu anayemuita yeye nzi ni nani? Bana, vita ya Gigy na Zuchu hii haitamalizika kirahisi, yani ni mwahidi tu Zuchu. Gigy huwa hapoi, haboi. Gigy ni kama Rukamba na Mange tu. Vita zao bana zikianza ni moja moja, yani moto ambao kuzima Hauzimi kizembe. Ni kama vile alivyoimba Benson, anasema moto hauzimi, hauzimi. Yaani Gigy vita yake bana unaifahamu. Hii inaitwa ni Young Forever, Forever Young. Hebu tusubiri tuone Zuchu atajibu nini. Na huku mbele Gigy katokana sana, kamtukana sana Zuchu, ila sisi tuheshimu mipaka bwana, si ndio? Mimi naitwa Samba.